Mimi ninayo taarifa ya mafanikio kata ya Mugumu kwa kipindi cha miaka 2. Mjue hapo mlipo mnatupima ndani ya miaka 2 ambayo ndio tumefanya kazi. Mimi nimeanza na shule ya Mapinduzi B. Nimejenga vyumba viwili vya madarasa thamani ya milioni 40. Choo tundu 6 milioni 6,600,000. Mapinduzi Day sekondari, yani sekondari ya Mugumu. Ukamilishaji wa vyumba vinne, tuliikuta vyumba vinne tukapewa milioni 50 na serikali tukakamilisha, wanafunzi wakaingia madarasani. Pamoja na mbunge wetu wa Serengeti, nasema hakuna zaidi yao. Kwa sababu gani? Wametengeneza na kuleta hela shilingi milioni 900 na kitu na zaidi kwa ajili ya lami. Sasa hivi mji unapendeza na mji umetulia, na hata ninyi mkija mjini msiwe na hofu. Jumla ya miradi ya Mugumu ni bilioni 1 milioni 300 na kitu.
Niliyesimama mbele hapa naitwa Herman Jumamosi Kinyariri. Ifuatayo ni taarifa ya utekelezaji wa ilani ya chama kuanzia mwaka 2020 kutokana na fedha ambazo tumezipata kutoka kwa Mama Samia. Moja, tumepata shilingi milioni 130 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vitano na maabara katika sekondari yetu ya Nyichoka. Mbili, tumepata zaidi ya shilingi milioni 500 kwa ajili ya upimaji wa mashamba ya wananchi hati zaidi ya 600 katika kata ya Kyambari.
Tunashirikiana na mbunge, tunashirikiana na rais, maana rais anaifahamu kwamba kuna Serengeti, lakini mbunge anajua kwamba kuna Machochwe, na mimi najua Machochwe kuna vijiji. Kwa haraka haraka, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumepata pesa kutoka serikali kuu kwa ajili ya madarasa ambazo Mama Samia aliona kwamba tuna upungufu wa madarasa milioni 120 kwa ajili ya madarasa 6 na ofisi moja. Kisima kirefu cha maji ambacho kimegharimu kama shilingi laki milioni 9,360,000 hakijakamilika bado kinaendelea. Kituo cha afya milioni 500. Dispensary inajengwa sasa hivi na KfW, lakini pia na mahusiano ya sisi wote watatu, Rais Samia, mbunge Amsabi pamoja na mimi diwani.
Ujenzi wa vyoo shule ya msingi Mosongo milioni 25. Ujenzi wa zahanati mfuko wa jimbo bati 57 zenye thamani ya shilingi milioni 2. Mradi wa umeme kijiji cha Nyamatoke. Mheshimiwa Mwenyekiti, jumla ya miradi kwa haraka haraka ni kama milioni 819.
Tumetafuta wadau wakatupatia madawati 100. Kwa hivyo shule zetu za kata ya Mbalibali hatuna changamoto ya madawati, na tunaendelea pamoja na tuliochangiwa na mbunge na mfuko wa jimbo bado unatutia moyo.
Ngarawani Sekondari tulijenga madarasa matano kwa milioni 100. Tulijenga madarasa matano Serengeti Sekondari kwa milioni 100. Mheshimiwa Mwenyekiti na mgeni rasmi, tunamshukuru mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia fedha shilingi milioni 200 na kujenga madarasa hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti na mgeni rasmi wa sherehe za miaka 46 kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi, baada ya kupata shilingi milioni 200, wananchi wa kitongoji cha Ngarawani walikuwa wamechanga jumla ya milioni 9,400,000 kwa ajili ya kujenga vyumba vya madarasa. Baada ya ofa hiyo kubwa kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, walielekeza fedha hizo katika kujenga zahanati pale katika kitongoji cha Ngarawani.
CCM oye! Kwa majina anaitwa Jacqueline Mwita Mnyanya, ni diwani viti maalum tarafa Logolo, halmashauri ya wilaya Serengeti. Kwa kipindi cha miaka 2 niligawiwa kata 4 kutoka tarafa Logolo, Mbalibali, Machochwe, Sedeko na Mgumu. Nikianza na Machochwe, Machochwe nimesimamia na kuunda vikundi 8 na wanawake wamepata mikopo. Lakini pia Mbalibali kulikuwa kuna hata kikundi na mpaka sasa hivi kuna vikundi 5 ambavyo tayari vimepata mikopo. Lakini pia kuna kata ya Sedeko.
Nimesimamia, kulikuwa hakuna vikundi, lakini vikundi vya vijana pamoja na kina mama vimepata mikopo ambapo ni vikundi 5. Lakini pia ukija Mugumu mjini nimesimamia vikundi kama 7 vimepata mikopo, wakiwemo vijana pamoja na kina mama. Vijana pia wamepata hata pikipiki, ni juzi tu walikabidhiwa pikipiki 5.
Katika kata ya Bisawe nimeunda vikundi vitano na wote wameshapata mkopo. Wamama wapo wanaserebuka na wanafanya biashara kwa kwenda mbele.
Iliyosimama mbele yenu naitwa Martha Machaba, diwani viti maalum katika halmashauri ya wilaya Serengeti. Niko katika tarafa ya Rogoro yenye kata 12, lakini ninasimamia kata 4, isipokuwa nimefanya kazi katika kata zote. Mheshimiwa Mwenyekiti, madiwani wa kata wanatubania. Nimefanya kazi nyingi katika kata zao, lakini hawataki kusema. Hususan Mheshimiwa Matoke, nimefanya kazi kwake, nimehamasisha vijana katika michezo, nimetumia fedha nyingi katika kuhamasisha vijana, nimehamasisha ligi, wamecheza na nimetoa zawadi ya jezi 8 kila timu, mipira 4 na mbuzi pamoja na pesa taslimu shilingi 200,000.
Tumekuja tuungane na ninyi, tuambieni miradi ambayo imetekelezeka tarafa ya Ngoreme, kijiji hiki, kata hii ya Kenyamonta na baadhi ya vijiji ambavyo vinaunda kata hii. Anzeni kusimamia miradi kuanzia mwanzo. Ikiwa na kasoro, iwepo kasoro ndogo ya mapema ambayo inaweza kuzibika mapema, ikatatulika mapema, mradi ule ukasimamia vyema, kuliko kuacha ukaharibika kwa miaka miwili mitatu, alafu baadaye tukaanza kulalamika. Alafu walalamikaji wa kwanza ni wana CCM. Haiwezekani. Tusifanye tabia hizo, tusiviziane. Yawezekana kuna watu wanataka madaraka 2024, 2025. Sasa wakiona mradi ule unaharibika wanasema ngoja uharibike ili nipate nafasi ya kupigiwa kura na mwanachama wa Chama cha Mapinduzi au mwananchi mwingine wa kawaida, nipate nafasi ile. Hata wewe unayehujumu hivyo, utakapopewa nafasi ile na wao watakuhujumu hivyo unavyowahujumu. Tusifikie hatua hiyo, kwa sababu wote tunajenga nyumba moja. Kwa nini tugombanie fito? Mshikamano mwema tunapokuwa tumepata miradi ile ambayo imetajwa na waheshimiwa madiwani, tuisimamie wote kwa pamoja, tushauriane, tuache kuviziana. Wale watendaji wa serikali tuwape, tuwakumbatie, tuwasaidie. Ninajua na natambua wapo viongozi wengine ndani ya kijiji, ndani ya kata, wapo ni wakorofi, wanawatishia hata watendaji wa serikali, wanashindwa kufanya kazi kwa amani. Wamewaleteni watoto wa watu, wawasaidie, wawatunze, wawalinde pamoja na afya zenu, lakini bado hamwathamini. Mnaona kwamba wametoka, sio mtoto wa mwanamke mwenzio. Kama amekosea, nenda kamfate, ongea naye kirafiki, mwambie hapa ndugu, hujaenda hivi, 1 2 3. Usiende kumsema kwenye vikundi wala kwenye mikutano.